Sasa naona leo umeamua kuja kunitembelea na shemeji, au sio?
Ya, nimeamua nije. Ya, okay. Kanisumbua unajua. Toka wiki iliyopita. Ananiambia twende kwa shemeji, kwa shemeji. Twende kwa mnaita nani?
Mela, Mela, Mela yangu huyu.
Najua nyie huko. Nikaamua nimlete tu sasa nitafanya nini? Nimemwambia okay, jiandae basi, mimi ndo nataka kutoka sasa hivi, jiandae tuondoke. Akasema sawa, ndio tumekuja. Ni huyu hapa nimemleta.
Hivi shemeji ya kweli au kabisa mnazungumza blaza? Unamsumbua tu kwangu mimi kweli umeniwezi shemeji? Au anakutetea tu?
Kwa vizuri bana.
Mm.
Tunakukumbuka sio tu.
Hamna maana, majukumu madogo madogo.
Hapo kuna siku nilikuwa natoka sokoni nikawa nimekuona. Sema nikawa nakuita ile nakuita sasa na wewe. Sio ulikuwa busy sana, sielewi sio ulikuwa umevaa earphone.
Siku gani hiyo?
Kuna siku ilikuwa sijui ni wangapi, lakini ilikuwa inaonekana kwamba kama ulikuwa na mdada mbele alikuwa amevaa nguo fulani hivi ya trouser ya njano.
Nilikuwa mwenyewe. Mm.
Na wewe sikuwa naona kama vile unafuata sana sijui.
Ah!
Nikahisi labda mlikuwa kwenye nanili moja.
Mwanamke fulani kama ametangulia mbele amevaa nguo fulani hivi kama
Ya trouser ya njano.
mweupe fulani hivi anaomba namba 8 hivi. Alikuwa na mbele yangu. Mbona unacheka shemeji, wewe ni uongo? Namba 8. Nakumbuka hiyo siku, nimekumbuka. Sasa mwanamke yule alikuwa anafukuzia mwenzako pale shemeji.
Eh?
Mbona nafukuzia ndio? Mimi napenda vitu vizuri shemeji, vitu vizuri napenda mimi.
Shemeji yangu bana.
Au unamuonaje wewe?
Ah, kwa anakaa wapi mdada?
Nishi barabara, ukifika mbele kidogo kuna kona inashuka chini. Ile kona nyumba ya kwanza, ya pili ndio kwao. Mfano hivyo kishua.
Eh?
Mtu analipa bwana.
Kwa nataka uzame pale.
Ah, mimi tena. Sasa gasho mbovu mimi. Mimi nacheza kwa hisia, naangalia hapa napoenda hapa kuna faida gani, sio hasara tu.
Kwa busy sana.
Mambo kuna na faida shemeji, sio hasara.
Usijali. Nilikuwa mjibu Nancy hapa ndio ametuma text hapa ndio nilikuwa namjibu jibu.
Ndio hivyo shemeji, unajua yule mwanamke ni mzuri sana. Umeona?
Basi ni
Simu ikae huku bwana blaza. Tunapiga story nyingine. Simu za nini jamani mikononi? Tusikizane kwanza jamani. Mbona hivyo? Eh? Blaza, unataka unitie aibu. Tutiane aibu bwana. Shemeji, mmependeza sana. Wewe na blaza mkiangalia nani anasema Mungu anasema pair. Eh, pair sio ya viatu sio ya nguo tabia yenyewe. Pair mmependezana. Ukiangalia juu mpaka chini, blaza juu mpaka chini, maisha fulani hivi ya kishuashua fulani hivi. I like sana. Kwa hivyo shemeji, tazamia juu. Ulivyopendeza basi shemeji. Ah. Hata masiala yako bwana, hata picha kamoja tu shemeji. Ah. Na mimi andike jamani, nina shemela. Ngoja kwanza.
hamna bana.
Ana picha familia jamani.
Ah ah.
Shemeji bwana, acha zako bwana. Ah. Jamani, jamani shemeji jamani, anaona aibu. Ah! Jamani. Ah! Tayari shemeji, tayari. Ah, tunaenda story.
Oh, Suzi, mambo.
Kwa tabasamu.
Sina kusalimia ndugu yangu.
Kwa uchu gani unaotaka kunifahamu hali yangu unayoendelea nayo? Hmm?
Kwa hiyo kuna makosa kusalimiana?
Yaani mimi ndo natakiwa nikuulize una shida gani? Kwa sababu yani hii umekuwa ni mtu ambaye yani kila muda basi wewe na bwana wangu. Wewe na bwana wangu. Afeti na shida gani?
Mbona nashindwa kuelewa.
Unielewi nini? Yaani umekuwa ni mtu ambaye kidogo hivi nikuuliza labda kwani. Hivi kwenye simu yako wewe una namba za watu wangapi?
Wengi.
Eh. Na namba unayoipenda ni ya Marcus tu. Wewe una shida wewe. Na hiyo shida yako sasa nitakufundisha. Nakupa onyo tu, nitakufundisha. Ha. Chi za asubuhi, za asubuhi gani unataka kuzijua wewe? Kama unajali hisia zangu, unajali uzima wangu, usingekuwa unanifanyia ujinga unaonifanyia sasa hivi.
Sikia nikwambie, Suzi.
Mhm.
Mambo yapo hivyo kama unavyofikiria.
Yakoje?
We're just friends.
Mm. Mm.
Namheshimu sana Marcus.
Na wewe pia nakuheshimu. Of course mahusiano nayajua toka nimeanza mahusiano na wewe.
Kwa heshima gani unayozungumzia wewe? Kwamba labda kumpigia saa 8 bwana wangu ndio heshima unayozungumzia. Ukipatwa shida Marcus ndio heshima unayozungumzia. Kupita naye barabarani umeshikana, huogopi ana girlfriend ndio heshima unayozungumzia. Ukoje? Jiheshimu mwanamke.
Okay. I'm sorry. Ila mambo yapo hivyo kama unavyofikiria. Sijai kupanga kubomoa kwenye mahusiano yenu. Serious, niamini.
I'm only on one time. The next moment I'll teach you. Unajua kutenda, nitakufundisha.
Yaani jinsi ambavyo unapenda bati, unapenda kutembea kama Nancy. Lakini Nancy na yeye kidogo tu. Twende tukatembee kidogo. Twende wapi? Kidogo twende wapi? Yaani kama Nancy. Kwa nini nachongea ni ujinga? Unadharau. Yaani naongea unachukua kitabu unasoma. Mbona upo kama Nancy? Eh? Nancy sijawahi kukaa kabisa na Nancy yani. Tunaongea yani akaniignore kiasi.
Hivi kwa nini unapenda kunikompea na Nancy?
Kwa kumtaja hapa Nancy ishakwisha.
Hata kama unajua ni kiasi gani mimi naumia. Wewe kila siku, kila siku.
Mzee wa geto. Kwa enjoy tu mwenyewe kukaa huko.
Maisha yetu bwana ndo maisha bwana. Eh? Una jinafasi mwenyewe. Ukiangalia pale kuna kikono cha ugali. Nikiamka hapa najisaidia mwenyewe, 100 mkononi huku mwendo wa hapa tu.
Ni mazuri kuliko kwenu pale.
Hapo uje pako huru bwana.
Kwa unafurahi kukaa huko, rafiki yako kama hivi nakuja unamkesha kwenye kitanda hata kuchiuna.
Kochi la nini mamangu? Eh? Mgeni akija kaa kitandani maisha yanaendelea.
Wewe hapa kitandani natakiwa kae rafiki yangu tu.
Ah, wifi tena.
Sio mimi.
Wifi gani sasa? Mna mawifi hapa. Kuja kaa kitandani hapo, maisha yanaendelea. Umeona? Sio kama wifi, wale wanaingia wengi tu, naingia natoka, naingia natoka, naingia natoka, maisha yanaendelea bwana. Kuna kujinafasi.
Kwa hiyo maana unataka kukaa nyumbani ili uwe huru.
Ah, nyumbani pale maisha kishua. Ah, mimi siwezi.
Ila sikia nikwambie mzuri, rafiki yangu. Bora urudi nyumbani. Hivi uone wivu hata maisha ambayo anaishi kaka yako.
Wanifurahisha.
Kwani uongo?
Ah, sio uongo lakini sasa unajua unanifananisha mimi na blaza. Unaona kama I make sense.
Sasa unafurahi cheki kwa mfano kama shati ulivyoachia vifungo hivyo. Sawa, naweza nikasema hapo katabia mnaendana kidogo na kaka yako, maana na kaka yako naye ana tabia kama hiyo. Sema yeye achini vifungo wote kama hivyo kama wewe. Yaani utakuta amefunga kifungo, ameacha kimoja cha juu hapa. Yaani hivi anapokuwa amekiacha. Ukimwangalia hivyo tena muonekano wake. Kuja sasa kwenye shati anavyolinyoosha. Imenyoka vizuri. Kija kwenye suruali alivyoiweka kitambaa. Imenyoka imekaa kwenye mwili yani.
Kama Mkorea. Anapotembea. Akitembea. Yaani unaweza kusema sio Mtanzania. Sijui nielezeje. Nadhani najua kaka yako alivyo.
Dharau hizi sasa. Msifie huko ukiwa naye. Sio hapa. Sawa? Oh my God. Oh. Ndani kwangu mimi? Kweli?
Sasa kwani uongo?
Are you serious?
Uongo?
Ah, unazingua bwana. Sasa ndani kwangu mimi msifie huko bwana, mkeo wenyewe bwana.
Mimi najua wewe ungekuwa umeenda kukaa kwenu, ungekuwa upo nyumbani kwenu, ungekuwa kama kaka yako, na mimi nataka urudi kwenu.
Kwa sababu gani yani ukisema eti nguo, kuvaa nguo na kitambaa sijui nini sijui nini. Kwangu mimi sio mpigo zangu. Ile yenyewe brother alikuja juzi kumsalimia. Amekuja hapa, sijui atoka wapi kununua huko. Akambadilisha kaniachia ili hapa. Nikaona shapo la kushindia nyumbani mimi. Nashindia nyumbani, nitoke nje la nini?
Ah, basi umeacha kulinyosha ndio maana sasa hata sikuelewa kama la kwake. Kumbe ile la kwake bwana faga.
Sasa pasi ya nini hapa ndani mama? Mimi nguo zangu kama hizi. Sasa kitambaa sijui ninazo sijui moja tu ya kitambaa, Yesu ya kitambani. Ya nini mama?
Haya bwana.
Shagundua kitu. Nakamsifia sifia Marco, Marco. Kuna kakitu nakakiona hapa.
Sasa ndio nini?
Kwenye moyo wako na kitu nakiona yani. Ninavyoona kabisa hapa. Kama kuchi kuchi hotahe.
Basi aishi.
Sijapenda.
Sasa unakasirika nini? Cheki ile shati ilivyokaa.
Sijapenda.
Msuli acha hizo bana.
Sijapenda.
Marcus, I'm hungry. Unapika nini huko?
Jamani, nipe dakika moja nakuja.
Bwana, muda wote huo. Afu unaniumiza pua ujue. Ni vitu gani hivyo unavipika hivyo?
Subiria nilete. Kwani haraka ya nini?
Nateseka, nashiba harufu. Nikufuate?
Wewe nakuja mwenyewe. Shafika. Wewe naye.
Ndo maji.
Nikuletea maji. Unahisi kwa uzuri huo unaweza kutumia maji tu? Lazima niwe nimekuandalia chakula. Haya. Wote nimekuandalia chakula gani?
Tambi.
Najua tambi ndio chakula unachokipenda. Lakini leo nimekuandalia bonge la surprise.
Wow.
Enjoy.
Asante.
Vitu vyangu hivyo. Wacha.
Ai, maharage umeyatoa wapi?
Mama game yalikuwa kwenye fridge. Yeah. Niliweka kwenye fridge kwa hiyo ndio maana nimepika tu chap chap dakika 0.
Ai.
Karibu.
Asante.
Sasa na sali kwanza. Okay. Sali kwanza.
Amen.
Wow. Amen.
Nini?
Yeah. Super na mimi.
Nina njaa bwana.
Relax. I know. Just relax. Okay? Let me show you.
Don't worry, I'm suffocating. Najua.
Yeah, I know. But relax.
Bwana.
Wait, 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 wait. Chumvi. Eh? I'm sorry. Nimeonja lakini sasa hakuwa malengo yangu kuzidisha chumvi.
Tania.
Wewe kichaa eh? Unaanza kunitania siku hizi. Ah, weka nyama huyo.
Unajua kupika hivi? Unajua kupika hivi?
Vyangu hivyo. Sifa ziende kwa mamangu mzazi.
Kwa kweli zimwendee nyingi sana.
Kanifunza. Acha nyama bwana kula. Kula.
Unanitisha.
Kwani usuffocate please.
Haya basi. Okay. Okay. Enjoy. Kitamu eh? Makionaje? Hmm? Kitamu. Oh, kama kibaya sema basi. Kitamu kibaya.
Lazima nikulipizie. Tulia.
Simama hapo wewe. Sio basi kuondoka unaenda wapi?
Una shida gani Suzi?
Nina shida na wewe.
Una nini kwani Suzi?
Ah. Una shida gani? Mara mwisho nilikwambia nini kuhusu mume wangu? Usijifanye kwamba huna hisia.
Sikia, mimi sijafanya chochote.
Unanifanya bibi yako, si ndio? Mimi bibi yako eh? Unanishika? Kama mama yako kakufundisha kuwa unatoka na wanaume za watu, ulimwengu utakufundisha na ulimwengu ndo sisi. Nikwambia nini? Usijifanye kwamba una hisia sana. Tena na hapo nimekuhurumia kwa sababu ni mwanamke mwenzangu.
Yes, mama.
Unajua ni muda mrefu. Unajua ni muda mrefu.
Namna kwa nini?
Unipa muda wako. Hata unipe muda wako.
Sio maana nimekuita nimekuja kipenzi changu.
Mimi nimekuja kwa sababu nilikuwa nimekumisi.
Ate. Mimi mwenyewe nimekumiss pia.
Yes,
Oh shit.
Sasa kama nimekumiss.
Unajua nini?
Sawa, utaenda kazini. Sawa, utaenda kazini.
Kwa ajili yako usiondoke. I will remain with you all the day. Okay? Kwako tena. Usianze kuchanganyikiwa.
Tuache tu.
Cha shida gani? Hello.
Marcus, I need you.
What?
Nakuhitaji tafadhali.
Shida nini? Eh? Eh?
Nakuhitaji hapa nyumbani tafadhali.
Don't cry, I'm coming.
Unaenda?
Nancy ana shida.
Kwa hiyo
Anahitaji msaada wangu.
Kwa nini niache mimi?